Bwana Yesu asifiwe. Za nyumbani hawajambo hao? Karibu. Karibu sana.
20 mstari wa 25, Kutoka 15. Oh, haleluya. Ambao wajui Biblia, hata Paulo anaandika anasema katika mambo yote tunataka akupenda kuliko unavyofikiria, kwa sababu kuteswa kwake msalabani haikuwa kwa ajili ya mtu mwingine, ilikuwa kwa ajili yako unayenisikiliza Promise Radio FM Radio. Ilikuwa ni kwa ajili yako unayenisikiliza ulioko hapa kanisani. Sio kwamba aliwafia walioko hapa kanisani sasa hivi tu peke yao. Hapana, ilikuwa ni kwa ajili ya ulimwengu. Ndio maana maandiko yanasema Mungu aliupenda ulimwengu, na kupenda ulimwengu sio kupenda ardhi. Alimpenda mwanadamu pamoja na makosa yake aliyonayo, hata kama ni mchawi unayenisikiliza Promise Radio FM Radio, ukisema Mungu Baba na kugeukia na acha haya Bwana Yesu ni rehemu, wala hata kuhesabia uliyoyafanya, atakurehemu, atakufutia dhambi zako na utaitwa mwana wa Mungu. Shida yako uliyo nayo ni kwamba unaona ni kwamba hauwezi. Hilo ndio tatizo, lakini yeye yupo kwa ajili yako mchawi, kwa ajili yako jambazi, kwa ajili yako mwizi, kwa ajili yako muuaji, kwa ajili ya watu wote. Ukisema Yesu mwana wa Mungu aliye hai, niko hapa nyumbani kwangu, nasikiliza redio, wala jirani yangu anisikii wala anioni, nisamehe Bwana Yesu, nifute kwenye kitabu cha hukumu kwa maovu niliyoyafanya, niandike kwenye kitabu chako cha uzima leo. Nasema sasa hivi malaika watakuwa wako karibu nawe, wanashangilia kwa ajili yako. Kwa ngapi? Ah? Mungu wa ngapi? Ah? Mungu wa ngapi? Mungu wa ngapi?
Haya, kwa kwanza sisi wamalize. Sema nachotaka mseme hadi ya mwisho. Kuwa mwezi wa kijana maliza.
Wakija wanamaliza.
Ngazipata.
Umezipata?